Habari ndugu yangu, karibu tena katika chaneli yako pendwa. Mimi kwa majina naitwa Dennis Jenson. Kama ni mgeni katika chaneli hii, karibu sana, na kama bado hujasubscribe katika chaneli yetu, hakikisha kwamba una subscribe na like na share pia na comment. Leo kitu ambacho ningependa kushare na wewe ni vitu ambavyo kama kijana ambaye unahitaji mafanikio hupaswi kuvinunua. Kwa sababu gani? Vitakuchelewesha na vitaweza kufanya ushindwe kufanikiwa kabisa katika maisha yako. Kwa hiyo hivi vitu ambavyo nitaka kushare na wewe ni vitu ambavyo ukivinunua au ukiwa navyo vitu kama hivi vitakuchelewesha sana kwa wewe kufanikiwa katika maisha yako. Kwa hiyo unatakiwa kuacha kununua au unatakiwa kuviacha kabisa kuvifanya hivi vitu ili wewe uweze kufanikiwa katika maisha yako. Na hii ni episode ya 4. Kama bado hujatazama episode ya kwanza, episode ya pili, episode ya tatu, nenda kwenye description nimeweka link ya episode zote tatu uweze kuziclick ili uweze kutazama. Usinunue chakula cha gharama. Vijana wengi sana wanashindwa kufanikiwa katika maisha yao ni kwa sababu wanapenda sana kwenda kununua chakula cha gharama sana na hawataki kupika. Kwa kama kijana ambaye unahitaji mafanikio, kitu ambacho ningependa kukushauri ni anza kupika wewe mwenyewe. Kitu ambacho nitakiwa ukifanye kwamba wewe, kwa nikupe mfano kidogo. Mfano labda asubuhi labda chai tu unatumia 1000, mchana kula unatumia 2000 na jioni kula unatumia 2000. Kwa hapo unajikuta kwa siku unatumia shilingi 5000 kwa ajili ya kula tu. Unaona kuta labda ni kijana anafanya kazi ambayo unaingiza kwa siku labda 10,000. Labda umeajiriwa unalipwa 300,000 kwa mwezi. Kwa hiyo ina maana kila siku unaingiza shilingi 10,000. Kwa hapo utajikuta unatumia fedha nyingi sana katika chakula, nusu ya fedha yote unatumia katika kula, na bado hujanunua mahitaji yako ya msingi, bado hujanunua sijui nguo, bado hujafanya nini. Kwa hapo utajikuta itakuwa ni swala gumu sana kwa wewe kuweza kufanikiwa. Unakuta hapo bado labda hujalipa kodi. Kitu ambacho ningependa kukushauri kama kijana ambaye unahitaji mafanikio ni anza kujipikia wewe mwenyewe, epuka kununua vyakula. Manake vyakula unapoenda kununua chakula ni gharama sana wanavyouza. Kuna chakula tu wali, maharage labda 1500, sehemu zingine mpaka 2000. Kwa hiyo utajikuta itakuwa ni swala gumu sana kwa wewe kuweza kufanikiwa katika maisha yako. Kwa hiyo kama kijana ambaye unahitaji mafanikio, kitu ambacho ningependa kushauri ni anza kujipikia wewe mwenyewe. Nunua gesi yako, nunua unga wako, nunua hata unga kilo 25, nunua na mchele wako, anza kujipikia wewe mwenyewe. Utajikuta labda kwa siku labda unatumia labda 3000. Kwa hiyo maana yake hapo umesaidia labda umesave labda shilingi ngapi, 2000. Maana kuna wakati ambao unakuta labda unafanya kazi, maana yake mchana ukinywa chai labda asubuhi, labda mchana labda ukipika labda na chakula cha mchana, maana yake kile chakula huenda kikabaki mpaka cha jioni. Mfano labda ukipika wali kinaweza ukabaki mpaka ukala ukaja kula jioni. Kwa kitu ambacho ningependa kushauri kwamba epuka sana kununua chakula cha gharama sana katika maisha yako. Mfano labda mtu labda kwa siku labda anatumia 5000 kwa ajili ya kula tu, au anatumia shilingi 6000 kwa ajili ya kula. Kwa hapo unajikuta hapo kunaye kwa siku labda anaingiza labda shilingi 10,000. Kwa unajikuta hapo anabakiwa na 4,000 na hapo bado hajanunua nguo na bado hapo hajalipia kodi na bado hajanunua mahitaji yake ya msingi. Kwa hiyo inakuwa ni tofauti labda na mtu ambaye anajipikia mwenyewe, unga anao, mchele anao, kwa labda siku ananunua tu mboga. Na kitu ambacho ningependa kingine kushauri kwamba hakikisha kwamba labda unanunua dagaa, unanunua maharage yako, nunua zile mboga ambazo zinakaa kwa muda mrefu sana, ili siku ambayo labda unatamani labda siku ile nyama ndio unaenda kununua siku moja moja nyama, labda unaenda kununua labda siku moja moja labda samaki. Kwa kufanya hivyo ndugu yangu, itakuwa ni swala rahisi sana kwa wewe kuweza kufanikiwa katika maisha yako, na utakuwa umesave fedha nyingi sana. Kwa sababu gani? Vijana wengi wanashindwa kufanikiwa sababu gani? Fedha nyingi sana wanatumia katika chakula. Mtu anakula labda mchana anataka anywe na soda, na jioni anywe na soda, na chakula labda kitauzwa 2000 na soda 1000. Kwa hiyo atajikuta hapo itakuwa ni swala gumu sana kwa wewe kuweza kufanikiwa katika maisha yake. Kwa kama kijana ambaye unahitaji mafanikio, anza kujipikia wewe mwenyewe. Nunua unga wako kilo 25 weka ndani, nunua mchele wako weka ndani, nunua gesi yako weka ndani. Mwanzoni utaona kama umetumia gharama nyingi sana, lakini unaokoa fedha nyingi sana. Yaani nakuhakikishia ndugu yangu, unaokoa fedha nyingi sana ukianza kujipikia wewe mwenyewe. Maana zile fedha ambazo ulikuwa unazitumia kila siku kwa ajili ya kula labda 6,000 kila siku, utajikuta ile 6,000 uitumii tena. Utajikuta labda unatumia kwa siku labda 3,000, 2,000 kwa ajili ya kula tu. Kwa sababu gani? Unaenda kununua tu mboga, labda unaenda kununua nyanya, una dagaa zako ziko ndani, una maharage yako yako ndani. Siku ukiamua unatenga maharage. Siku zingine ukiamua labda unanunua labda samaki labda wa 2,000 au samaki wa 1,000, unakula unatosheka, na unakuta zile samaki zinabaki mpaka za kesho asubuhi. Kwa hiyo kwa kuanza kujipikia wewe mwenyewe ndugu yangu, utaanza kuokoa fedha nyingi sana katika maisha yako. Kwa kama kijana ambaye unahitaji mafanikio katika maisha yako, anza kujipikia wewe mwenyewe. Epuka sana kununua chakula, manake chakula kinauzwa gharama sana na wewe utashindwa kufanikiwa katika maisha yako. Usinunue TV ya gharama sana. Vijana wengi sana wanashindwa kufanikiwa katika maisha yao kwa sababu gani? Unakuta Kijana labda ameajiriwa au anafanya kazi fulani, akipata fedha anakimbilia moja kwa moja kwenda kununua labda TV labda ya milioni 1. Kwa kitu ambacho kinatokea hapo, ndugu yangu, utashindwa kufanikiwa kabisa katika maisha yako. Kwa sababu gani? Unapoenda hiyo fedha labda milioni 1 yote unaenda kupeleka katika kununua TV, itakuwa ni swala gumu sana kwa kuweza kufanikiwa katika maisha yako. Sababu gani? Ongeza labda kuchukua labda shilingi labda 300,000 ndio ungeenda kununua TV, na hiyo fedha nyingine labda 700,000 ungeenda kuanzisha biashara. Kwa hiyo ungejikuta ungetoka katika hatua moja katika maisha kwenda katika hatua nyingine. Kwa vijana wengi sana wanashindwa kufanikiwa katika maisha yao kwa sababu gani? Wakipata fedha wanakimbilia moja kwa moja kwenda kununua TV ya gharama, anataka TV kubwa, sabufa kubwa, ili akipigisha mziki watu wasikie, watu wamuone kama yeye ana hela sana. Ndugu yangu, sio ujanja, ni ushamba. Kwa kama kijana ambaye unahitaji mafanikio katika maisha yako, epuka sana kununua TV ya gharama sana. Vijana wengi sana wanapenda sana kununua labda anunue TV ya gharama sana, sabufa la gharama sana. Ili mashikaji zake wakija au marafiki zake wakija wamuone, wewe jamaa kumbe una uko vizuri sana, lakini kuuhalisia kwamba unakuta una maisha magumu na shida. Kwa kama kijana ambaye unahitaji mafanikio katika maisha yako, epuka kununua TV ya gharama sana. Kama unaona una shida sana, kama unaona unashindwa kukaa bila TV, nunua TV hata 300,000, TV ndogo ndogo, nunua sabufa ndogo ndogo. Ukishanunua hivyo hapo, fedha nyingine tumia hata 300,000, fedha hiyo nyingine 700,000, anzisha biashara. Kwa hiyo kulipia umeme itakuwa sio jambo gumu. Lakini vijana wengi unakuta ananunua TV ya milioni 1 lakini hata umeme anashindwa kununua, umeme anashindwa kulipia. Kwa hiyo hapo itakuwa ni swala gumu sana kwa wewe kuweza kufanikiwa katika maisha yako. Kwa kama kijana ambaye unahitaji mafanikio katika maisha yako, epuka sana kununua TV ya gharama sana. Maana ukinunua TV ya gharama sana na umeme obvious inakuwa inatumia umeme mwingi. Kwa itakuwa ni swala gumu sana kwa kuweza kuja kufanikiwa katika maisha yako. Na wakati mwingine utashangaa mpaka unashindwa kulipia hata umeme. Kwa sababu gani? Unakuta TV inakula umeme na wewe fedha huna, umekopa labda hiyo milioni 1 ili uende kanunue TV ya gharama sana, ili marafiki zako wakuone una fedha sana, ili labda mchumba wako akuone wewe ni mtu wa thamani sana, lakini kumbe ni ushamba. Kwa hiyo hiyo fedha yako ungeenda kuwekeza katika eneo fulani, huenda ungekuwa fedha yako ile huenda ingekuwa inaendelea kufanyia kazi na ungeendelea kuingiza fedha katika maisha yako, na mwisho wa siku ungeweza kufungua chanzo kingine cha mapato na ungeweza kufanikiwa katika viwango vikubwa sana katika maisha yako. Kwa vijana wengi sana wanashindwa kufanikiwa katika maisha yao kwa sababu gani? Watu wanapenda kumiliki labda TV ya gharama sana. Usinunue kingamuzi cha gharama sana. Vijana wengi sana wanashindwa kufanikiwa katika maisha yao kwa sababu gani? Unakuta kijana anapenda kununua labda kingamuzi cha gharama sana. Mfano labda Azam, labda unakuta labda kingamuzi chake kinauzwa bei ghali sana. Au DStv labda kingamuzi chake kinauzwa bei ghali sana. Kijana anaenda anakimbilia kwenda kununua labda kingamuzi cha gharama sana. Lakini kingamuzi kinahitaji kila mwezi uwe unalipia. Kwa hapo ndugu yangu utaona kwamba itakuwa ni swala gumu sana kwa kuweza kuja kufanikiwa katika maisha yako. Kwa sababu gani? Ile fedha ambayo unaitumia kuilipia kingamuzi, ile fedha ambayo unatumia kulipia kingamuzi kila mwezi, hiyo fedha ungeikusanya labda baada ya miezi 6 ungeweza kwenda kufungua chanzo kikubwa sana cha mapato, ungeweza labda kuanzisha biashara kubwa sana, na hiyo biashara ambayo ingesababisha fedha yako ingeendelea kukufanyia kazi, na mwisho wa siku ambapo ungekuja kununua kingamuzi ingekuwa ni swala rahisi sana kwa wewe kulipia na isinge kushinda wewe kulipia channel za hicho kingamuzi. Mwisho wa siku ukija kufanikiwa. Lakini ukishafanikiwa, hata ukinunua hata kingamuzi, hata ukiwa unalipia labda 50,000 au 60,000 kulipia channel inakuwa ni swala rahisi sana kwako. Labda unakuta kwa siku labda unaingiza labda milioni 1, milioni 2. Kwa hiyo kwako 50,000 kulipia channel kwa mwezi inakuwa ni swala rahisi sana. Kwa hiyo kama kijana ambaye unahitaji mafanikio katika maisha yako, kitu ambacho ningependa kushauri kwanza ni acha kwanza kwenda kununua kingamuzi. Hiyo fedha ikusanye. Na hiyo fedha ambayo ungepanga kulipia kila baada ya mwezi, anza kuwekeza hiyo fedha, anzisha biashara, fungua biashara au fungua mradi fulani. Mwisho wa siku ukija kufanikiwa ndio uje kununua kingamuzi, na hicho kingamuzi itakuwa ni swala rahisi sana kwa kulipia. Kwa sababu gani? Haitakushinda kulipia kingamuzi. Sababu gani? Si una biashara? Sababu gani? Si fedha zako inaendelea kufanyia kazi? Sababu gani? Si una vyanzo tofauti tofauti vya mapato? Kwa itakuwa ni swala rahisi sana kwa kulipia hicho kingamuzi. Lakini ukikimbilia moja kwa moja kijana kwenda kununua kingamuzi, itakuwa ni swala gumu sana kwa kuweza kuja kufanikiwa katika maisha yako. Kwa kitu ambacho ningependa kushauri kijana wangu, epuka kununua kingamuzi sasa. Kama unaona ndio unaanza, kama labda umeajiriwa, ule mshahara ambao unaupata, acha kununua vitu vya gharama sana, nenda kafungue biashara. Mwisho wa siku utakuja umiliki vitu vya gharama sana. Vijana wengi unakuta labda ana kingamuzi, ana TV, unakuta anatumia fedha yake, anatumia fedha nyingi sana kila mwezi kulipia labda kingamuzi, kununua umeme, kufanya ni kuona unakuta hayo mahitaji ambayo sio ya lazima sana kwa yeye kuyafanya au sio ya lazima sana kwa yeye kuyatoa. Unakuta inambidi atoe.
Kwa kama kijana ambaye unahitaji mafanikio katika maisha yako, epuka sana kununua king'amuzi cha gharama sana. Na pia kitu kingine, usipende kulipia chaneli zote. Unakuta kuna kijana ana kingamuzi labda anasema bwana, mimi siwezi kukaa bila kingamuzi. Sawa, basi nunua hata kile cha antena, labda nasikia labda napata skendo, nasikia labda anasema labda ni bei rahisi. Kwa kama labda kingamuzi labda cha antena ni bei rahisi, nunua hata kingamuzi cha antena kwa nacho pale. Na pia usipende kulipia chaneli zote, lipia chaneli ambazo unazihitaji, lipia chaneli chache. Kwa kufanya hivyo, ndugu yangu, itakuwa ni swala rahisi sana kwa wewe kuweza kuja kufanikiwa katika maisha yako. Lakini ukiwa ni kijana ambaye unapenda kununua labda kingamuzi cha gharama sana, itakuwa ni swala gumu sana kwa kuweza kufanikiwa na kuweza kubadilisha maisha yako. Je, umependezwa na video? Kama umependezwa na video, tafadhali usisahau kusubscribe katika channel yetu kama bado hujasubscribe, na pia usisahau kubofya alama ya kengele ya notification ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa pindi ambapo tuta-upload episode ya 5. Kwa hiyo kama hujasubscribe hakikisha una subscribe, na pia hakikisha una share kwa mwenzako ili naye aweze kujifunza ni vitu gani ambavyo kama kijana ambaye anahitaji mafanikio hapaswi kuvinunua katika maisha yake au hapaswi kuvifanya hivyo vitu katika maisha yake. Kwa sababu gani? Vitamchelewesha na vitaweza kumfanya ashindwe kufanikiwa kabisa katika maisha yake.